Tumegundua ana hitilafu katika mshipa mmoja ambao ulioshika uti wa mgongo.
Sasa hiyo hela nini?
Hatoweza tena kushiriki tendo la ndoa na hatoweza tena kutembea.
Mama, unanikosea, tambua huyu ni baba yangu.
Nenda ofisini kwangu, mwambie CEO aniandikie barua aniachishe kazi, na pale kazi ufanye wewe.
Huyo ukiwa unamfuatafuata ataona labda mimi nimekutuma namtaka.
Mambo membo.
Tunatoa hivyo ushauri kwa sababu
Utanishauri nini wewe?
Nasema asante kwa jina lako na baraka zako kutufikisha jioni ya leo. Tazama Mungu wetu, huyu binti aliye hapa anasumbuka, ana matatizo na shida. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu, tunasema asante kwa kutufikisha mahali hapa. Tazama mahali hapa tumekusanyika watu wako, ewe Mungu wetu, kwa ajili yako. Naenda kushusha moto kwa ajili. Ondoka katika jina la Yesu Kristo milele amen. Una nguvu mahali hapa, una power mahali hapa. Toka katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Ondoka katika jina la Yesu. Mungu wetu, tokomeza. Tokomeza. Toka katika jina la Yesu. Fire! Ondoka! In the name of Jesus. Fire! Toka katika jina la Yesu Kristo.
Toka! Toka katika jina la Yesu. Toka! Moto kakuongoza moto wa Yesu. Damu ya Yesu.
Huna mamlaka. Ondoka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Usisumbue tena binti. Unaondoka nyumba yako sawa wewe Bwana. Weka mwili wako sawa wewe Bwana.
Moto! Unatembea moto!
Katika jina la Yesu. Una mamlaka katika mwili. Achia. Kwa muru ondoke katika mwili huu. Na kwa muru usirudi katika nyumba hii. Iache huru nyumba hii. Una nguvu katika jina la Yesu. Una nguvu katika jina la Yesu.
Ah, Bahati.
Mm.
Karibu.
Asante, wewe nilikuwa na shida na wewe mara moja, naomba tuongee.
Sasa tunaweza tu kuongelea huku ndani.
Hamna, hatuwezi kuongelea humu ndani.
Haya basi. Nakuja basi.
Ah, sawa. Sawa. Lengo na mazumuni la kuitia hapa ni kama vile mwanzo ulivyosema kwamba mimi na wewe ni kaka na dada na tutaendelea kuishi kama ndugu humu ndani. Japokuwa mwanzo nilikufuata na kukuambia kwamba mimi nakupenda, hisia zangu niliziweka wazi kwako, lakini wewe tayari ulisimamia msimamo wako ule ule kwamba wewe utabaki kuwa kaka yangu, na mimi vile nilikupokea mpaka sasa hivi na kuheshimu wewe kama kaka yangu. Lakini tayari na mimi nimeshakuwa ni mtu mzima, tayari nishapata mtu na nahitaji anioe.
Ni masikio yangu au nakusikia vibaya? Unasema
Nipo serious sana, nilikuwa naomba ndoa yangu ije ifungiwe hapa na wewe kama msimamizi.
yaani umeona haitoshi au umeshindwa kuvumilia upendo wangu, umeenda kutafuta mwanaume mwingine. Angalia tulikotoka mimi na wewe na nature ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na wewe. Hmm? Tulikuwa tunaishi kama kaka na dada. Sasa kile kipindi cha mwanzo tulikuwa basi angalau basi hata nilikuwa nasubiri basi tunasogeza muda tukonveti akili kutoka kwenye kuwa dada mpaka kuwa wapenzi. Lakini ndani ya kipindi hicho wewe umeshindwa hata kuvumilia. Kwa hiyo umeshindwa kuvumilia hata kidogo tu, yani umeenda kutafuta mwanaume mwingine.
Lakini sasa tayari mimi mwanzo nimeshakufuata na nakwambia kwamba sasa mimi nakupenda.
Lakini wewe tayari umenikatalia.
Yaani kumbe ndo maana dharau zote hizo, Mungu wangu, sija haunifikii. Nikirudi hapa unajibu unavyojua. Yaani umelala haujali chochote, kisa tu umepata mwanaume mwingine. Humu ndani mimi unaona kama sifai, si ndio hivyo? Yaani mimi humu naikulisha na kuhudumia, unalala kwangu mahali pazuri kabisa, nimekupa chumba kizuri. Bahati leo unakuja kunilipa haya, si ndio hivyo? Hayo ndo malipo yako mama, si ndio? Hivi hujui kwamba unaniumiza kiasi gani? Mimi sina moyo au? Yaani leo hii mimi niwe wa kusimamia ndoa yako, tena hiyo ndoa ifungike humu ndani kwangu. Serious? Bahati, inatosha, inatosha, enough is enough. Yaani umetosha na hizo dharau zako. Haya, umeshindwa kwenye dharau kwa vitu vyote huko, leo unakuja kuniletea dharau kwamba mimi ndo nije nisimamie ndoa yako wakati unajua kabisa mimi nakupenda. Bahati, umeshindwa kuwa mvumilivu, umeshindwa kuvumilia Bahati.
Lakini sasa mimi hapo kosa langu lipo wapi? Kama kukufuata mimi nimekufuata na umenikataa wewe mwenyewe. Na mimi tayari nishakuwa ni mtu mzima, siwezi tena kumiliki kuvumilia hisia zangu nizifiche.
Hivi unawezaje mtu haraka haraka tu kuwa mtu eti mlikuwa dada na kaka, sasa hivi muwe wapenzi? Bahati, nilikuwa nakupima uvumilivu Bahati, sio kwamba nilikuwa sikupendi. Ah, my God. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, nenda ndani, chukua kila kilicho chako. Bahati, sitaki kukuona humu ndani.
Kwa hiyo sasa unanifukuza.
Nenda tuchukua kilicho chako mama, taratibu taratibu, nenda uende.
Kwa hiyo kumbe sasa wewe umezoea kama kaka yako alivyomfukuza Zuu na wewe unamfukuza leo.
Tumezoea wapi? Tumezoea wapi na nani? Kwanza naomba tafadhali usimuhusishe braza yangu, naomba muache alale huko mahali pema peponi alipo. Tafadhali Bahati, usimuhusishe kabisa ndugu yangu yeyote. Nenda kabebe kilicho chako bila kugombana. Naomba ondoka.
Basi sawa, acha mimi nikabebe kitu. Halo Robi, mwenzio nilipokuwa nakaa nimefukuzwa na sielewi hata naenda wapi. Nilikuwa naomba msaada wako, naomba tu uje unichukue, maana hapa nilipo aniambia kabisa nihame na hataki kuniona. Sielewi hata naenda wapi. Naomba tu nipatie msaada wako, njoo hapa nyumbani uje unichukue, maana nipo nje ya geti hapa. Sawa, nakusubiri.
Naam, naam. Sasa dada, samani kidogo kwa usumbufu. Hapa bwana, nina ifi yako, nipo hapa njiani hapa nakuja hapo kwako, ingawa nimekustukizia, lakini na tatizo kidogo. Ifi yako pale pokopo anaishi amefukuzwa, na mimi napoishi manake naishi na yule rafiki yangu Pachino. Sasa niliomba huyu ifi yako akae hapo kama muda wa wiki 2 ama wiki moja, niende nitafute chumba au nimpe yule Pachino pesa akatafute chumba ili mimi niendelee kuishi na huyu ifi yako. Basi asante sana dada yangu, nashukuru kusikia hivi.
Robi, ina maana tuendi kule ulipokuwa unakaa, unaenda kwa dada yako?
Yaani pale nilipokuwa naishi kama nilivyokuambia, pale naishi na rafiki yangu anaitwa Pachino. Sasa kwa hichi kitu ambacho kimetokea cha ghafla, huwezi moja kwa moja kumstukizia yule, lazima nikatafute chumba ama yeye nimuongezee pesa akatafute chumba yeye.
Mwanangu tena hizi nywele. Hapa inabidi tu nimlete msusi aje akusuke, maana zimekatika hazijasukwa muda mrefu.
Kwa nitakuwa mrembo.
Utapendeza mwanangu. Mbona ulivyokuwa unasuka ulikuwa unapendeza mwenyewe.
Nitakuwa mrembo. Leo chakula napika mwenyewe.
Usiniambie.
Leo ukae upumzike.
Hapa nishaamini kweli umepona. Kiukweli mwanangu nilikata tamaa. Na mpaka sasa hivi hapa nilipo nina furaha kukuona wewe umepona.
Jamani.
Mungu ni mkubwa.
Tuseme tu alhamdulillah rabbil alamin, maana kila kitu dua.
Leo hii unatabasamu mwanangu. Sijategemea.
Kwani mama mwanangu yuko wapi?
Baraka atakuwa yupo chumbani.
Basi mwambie alete maji ya kunywa.
Baraka! We Baraka!
Naam bibi.
Hebu mletee mama yako maji. Nakwambia sasa hivi kashachangamka tena.
Jamani, baba huyo. Mtoto wangu. Sasa kwa nini unajifungia ndani jamani? Hivi unajua mama anakumisi? Au hujanimisi? Unalala vipi? Unalalaje wakati mama yuko hapa? Au hujatumisi kukaa na sisi?
Namisi.
Haya basi kaa hapa tupige story.
Baraka, unadeka tu sasa hivi. Eti. Baraka bwana.
Mama, mtoto kwa mama hakui. Kwani wewe umetoka wako?
Na kisauti kikibana.
Mama, kwa nini kwa uongei?
Muongo Baraka, wewe ulikuwa unaota ndoto.
Kweli sijaota.
Mbona mimi naongea sasa hivi?
Ilikuwepo uongei.
Kwa mimi nikaa kama bubu.
Baraka, nilikwambia mamako atapona, atakuwa sawa.
Sio kweli.
Huyu hapa mamako. Sasa hivi ni muda wa kucheza naye. Utafurahi.
Yaani sio kucheza tu. Tukikaa jikoni kupika tunapika wote.
He kaka.
Niambie dadangu.
Safi, shikamoo kaka.
Marahaba. Za hapa?
Salama, karibu.
Asante sana. Nikuja na wiki yako.
Karibu sana wifi.
Dada yake mimi.
He, karibuni sana kaka yangu.
Asante sana.
Usijali hapa nyumbani, kuwa na amani. Ah, wifi njoo kae hapa. Usijali wifi yangu, karibu sana.
Dada,
Abe kaka.
hii ni wifi yako. Anaitwa Bahati.
Wifi, karibu sana, hapa ndio nyumbani kwangu. Uwe na amani.
Kama nilivyokuelekeza hapo awali, lakini na tatizo kidogo, naomba unisaidie kwa hiyo. Mimi pale nilipokuwa naishi na rafiki yangu Pachino, na kwa sasa sina pesa ya kusema nitapanga chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa wiki moja ama wiki mbili, huyu Bahati aishi hapa na wewe. Wakati huo mimi najitafuta ili nikapange chumba sehemu nyingine, au yule rafiki yangu nimuongezee pesa ili aende akaishi sehemu nyingine, akapange sehemu nyingine.
Usijali kakaangu, leo kwako kesho kwangu. Kwa hiyo ni mambo madogo madogo tu inabidi tusaidiane. Lakini kaka, ilikuwaje kuwaje mpaka ukafukuzwa?
Kwa kweli ni historia ndefu sana. Huyu alipokuwa anaishi sio kwa ndugu yake, ni kaka yake tu ambao wamejuana hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo unajua mtu kama sio ndugu yako unaishi pale na nini, inakuwa moyo, yani atakiwa moyo. Kwa hivyo kwa leo amenipa taarifa huyo kwamba amemfukuza yule, na mimi nikaona sina budi, inatakiwa nibebe hili jukumu. Na ukija kuangalia huyu sasa hivi tayari ashakuwa ni mjamzito. Ya bora mazali nimeshaamua maji kuyavulia nguo niyaoge kabisa.
Sawa kaka.
Na Bahati, pindi itakapotokea tatizo lolote, unaweza kumwambia wifi yako, anaweza akakusaidia.
Bahati, kuwa na amani kabisa. Hapa ni kwa wifi yako, hapa ni kwako. Ukiwa na tatizo lolote usisite kuniambia.
Mimi sipoteze muda, ngoja nikaendelee na shughuli.
Haya kaka, mimi wala sikusindikizi.
Poa.
Haya, ingiza begi lako ndani. Hapa ndio umefika.
Sina hoja nyingine zaidi ya ile nilowaambia siku ile. Naamini Shifa nilikuja nyumbani kwako. Na hapo Mpoka nakumbuka nilikupigia simu. Kuanzia sasa jamani, kazi mnaona changamoto zake ni kubwa sana. Na pia toka nimeumia kuna vitu vingi sana nimejifunza hapa kati. Ni namna gani ya kuendesha maisha kihalali. Na hii pekee ndio imenifanya mimi nione kabisa kwamba sasa hivi hem tujaribu kuachana na hii kazi. Kwa hiyo nyewe wote nilikuwa naomba muwasilishe silaha zenu kwangu.
Mkuu, nimekukabidhi silaha hiyo kwa mikono yangu yote miwili. Nimeamua kuacha kazi hii na kufanya kazi za halali kama tulivyokubaliana. Tulikuwa hatarini katika kazi hii. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo.
Mpoka, lete silaha yako.
Sikiza ngombe mkuu. Najua hii kampeni uliyopanga imetoka katika ndani ya moyo wako. Lakini mimi sipo tayari. Sababu nimeshazoea. Maisha kuwa kama ajira yangu.
Mpoka, ni nani aliwafundisha hiyo kazi kama sio mimi?
Kweli mnifundishe wewe.
Mpoka, unataka tubishane? Silaha mimi ndo niliyekupa. Hakuna mtu mwingine alokupa silaha zaidi ya mimi. Na sasa hivi nimekuambia nahitaji silaha yangu. Kama unataka kuendelea na hiyo kazi, basi nipe silaha yangu, tafuta ya kwako.
Hilo swala litakuwa gumu sana. Siwezi kurudisha kile rahisi hivyo.
Unasemaje?
Mpoka, acha kufanya hicho ambacho unataka kukifanya.
Nakuomba ukae chini.
Kaa chini. Kama mimi nilikufundisha hii kazi, basi najua mbinu nyingi sana za kupambana na watu kama nyinyi. Sio kwamba naacha kwa sababu ya uzembe. Najielewa. Najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo take care. Alafu siku nyingine usitake kunijaribu ninapokuambia jambo lolote la msingi. Nahitaji silaha yangu.
Nitarudisha kwa wakati wangu.
Kaa chini. Shifa, nikupongeze sana kwa kufuata kile nilichokuambia. Lakini pia nikuahidi kitu kimoja. Nilikwambia baada ya kuachana na hii kazi kuna kitu nitakusaidia tufanye. Ningependa nikwambie kuwa kuna duka ambalo tayari nimeshalifungua. Na duka hilo nitaenda kukabidhi ili wewe ulisimamie.
Nashukuru kwa surprise ambayo umenifanyia. Ni jambo kubwa mno. Bahati, hebu acha kujiendekeza. Vyombo kidogo tu ushaanza kujikoolesha kuolesha. Hapa kwangu hujaja kufanya mideko hapa. Mideko kamfanyie mmeo na so mimi. Mimi siwezi kutafuta mdada wa kazi aliyakuwa wewe upo hapa. Alafu utafanya kazi gani? Kuna kazi kibao hapo inabidi ufanye. Maua hapo inabidi umwagilie maji. Gari hapo inabidi uoshe. Na ndani kuna nguo kibao za kufua. Boya we.